Karibu mtazamaji wa ALFATAH TV Online. Ikiwa leo ni siku nyingine na tulikuwa pamoja katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Mtazamaji, ukiziona ziara za Mheshimiwa Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Umeweza kuona mtazamaji ni kwa kiasi gani kiongozi huyu wa serikali amepita katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya vijiji ambayo hayafikiki, lakini yeye amefika. Lengo na madhumuni ni kwenda kusikiliza kero za wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Leo tunaanza siku nyingine tena mtazamaji, tukiwa katika mkoa wa Kusini Pemba na hii ni wilaya ya Mkoani. Mtazamaji, kuwa nami uweze kushuhudia ziara hii na uone kiasi gani wananchi wanapata fursa ya kuweza kumweleza makamu wa pili wa rais changamoto zao. Mimi ni Rashid Salim.
Naomba kuwasilisha taarifa fupi ya wilaya Mkoani kwa kipindi cha Julai hadi Machi 2020-2021 ikihusisha utekelezaji wa malengo mbalimbali ya wilaya na miradi ya maendeleo ya kisekta. Hali ya ulinzi na usalama. Wilaya yetu iko salama na kamati ya usalama inaendelea na kazi ya kuhakikisha kila siku hali ya amani, utulivu na mshikamano unaimarika. Baraza la Mji Mkoani. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wilaya inaendelea kulisimamia Baraza la Mji Mkoani ili kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Katika kuendeleza usafi, baraza limehamasisha shughuli za usafi kwa kutoa elimu ya usafi kwa jamii kupitia masheha. Aidha, baraza limehamasisha masuala ya usafi kwa kuweka mapipa ya taka katika maeneo ya mji wa Mkoani. Vile vile, juhudi ya kuhamasisha wafanyabiashara ya uwekaji wa mji safi kwa kujikinga na utupaji wa taka ovyo. Baraza limeweza kupanda bustani katika maeneo ya ofisi ya mkuu wa wilaya Mkoani mpaka bandarini. Kwa upande wa makusanyo, kwa kipindi cha Julai hadi Machi 2021, baraza lilikadiria kukusanya shilingi milioni 374 kupitia vianzio mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, baraza limefanikiwa kukusanya shilingi milioni 300,447,736 sawa na asilimia 80.3 ya makadirio. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 290,503,690 sawa na asilimia 96.6 zimetumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa daraja la Mtemani Bogoa.
Mtazamaji wa ALFATAH TV Online, pamoja na makamo wa pili wa rais wa Zanzibar kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kuingia katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Mkoani kwa lengo la kwenda kuwasikiliza wananchi juu ya changamoto mbalimbali ambazo wako nazo kwa muda mrefu. Lakini pia Mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amepata fursa ya kuweza kuitembelea pia hospitali hii ya Abdallah Mzee, na utakumbuka pia jana alifanya ziara katika hospitali ya Wete na akasikia changamoto na akaweza kutoa maelekezo. Mtazamaji, kuwa nami ili tujue changamoto na nini hasa maelekezo ya makamu wa pili wa rais.
Tupo.
Bwana, eti ile bana tunaweza tukaipata ni bei gani?
Milioni 4 tu.
Milioni 4. Naweza kuipata kwa muda gani?
Sasa hivi hapa ninayo moja hapa ofisini.
Tuko
Yaani wewe ina maana ukinanii tu kama ni kuituma niitume.
okay. Wanafunga wao wenyewe wao. Pamoja na ufundi ni bei gani kuja kufunga wewe?
Milioni 4 pamoja na ufundi hiyo.
Kwa sababu nyie wateja wetu, mimi mkinilipa hiyo hiyo mimi nakuja kufunga.
Okay.
Haya, asante sana. Basi natosha.
Haya, sawa sawa.
Mkurugenzi, lini tunalipa milioni 4? Wizara haiwezekani, aibu hii. Hii aibu, mimi naenda kumwambia rais unadaiwa milioni 4, wagonjwa wanakufa kwa sababu ya milioni 4.
Inaweza. Inaweza.
Leo lini mkurugenzi?
Mwambie aje afunge bwana.
Leo lini?
Naambia mwambie aje afunge, mimi nitalipa.
Anauliza leo lini?
Leo sio Jumapili leo. Jumatatu.
Jumatatu eh? Basi mkurugenzi, mpaka Ijumaa iwe imefungwa.
Inshallah. Sawa.
Mpaka Ijumaa iwe imefungwa.
Sawa.
Ni moja ama mbili?
Bana mbili.
Mbili zinatakiwa.
Milioni 8.
Mpaka Ijumaa ziwe zimefungwa.
Sawa.
Ikiwa mtakosa milioni 8 yenyewe Wizara ya Afya naambieni mimi nitatafutia milioni 8 pahala.
Hatukosi.
Lakini nikiwatafutia milioni 8 pahala mkishindwa, maana yake na nyinyi sasa mnakaa upande.
Hatukosi. Hatukosi.
Kusema la ukweli, mashine zetu za kufanyia kazi chemistry pamoja na hematology hazifanyi kazi.
Ni muda mrefu sasa hivi zipo hazina service. Yaani tuliomba, baada ya kuomba tukaambiwa tutizame gharama zitakuwa kiasi gani. Tukapeleka mpaka gharama, lakini mpaka sasa hivi kusema kweli mashine zimekaa, na ukizingatia hii hospitali ya rufaa, na kama hatufanyi vipimo hivyo hapo ni challenge kubwa kwa kweli.
Hili jambo ni la dharura kwa sababu hapa CT scan inahitajika, na ndio maana hii hospitali ikaitwa hospitali ya rufaa. Hapa CT scan inahitajika. Kuwalazimisha wananchi wa Pemba wasafiri waje Unguja waje wafanye CT scan halafu mtu arudi ni gharama. Sasa tunaweza tukalipunguza hilo kwa kuharakisha hii mashine iweze kukamilika haraka tuweze. Zungumza na huyo mkandarasi aliyopata Pacific aone umuhimu wa hili jambo. Hii ni dharura. Kwa hiyo pamoja na mikataba, lakini aangalie uwezekano wa haraka aweze kutufungia hii mashine. Na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu.
Mtazamaji wa ALFATAH TV Online, ziara hizi huwa zinaanza saa 1 za asubuhi na uhitimishwa saa 11 za jioni. Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kuona kwa kiasi gani wananchi wa kisiwa cha Pemba wamekuwa na matumaini makubwa, hasa kwa kiongozi mkubwa kama huyu na mtendaji wa majukumu ya kiserikali, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kwa kiasi amekuwa akipita katika maeneo mbalimbali, katika miradi mbalimbali, lakini jambo kubwa mtazamaji lililowagusa watu katika kisiwa cha Pemba ni kumwona kiongozi wa juu kabisa akiwaendea watu na akisikiliza shida zao. Leo mtazamaji, ni siku ya tatu ya ziara ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar. Anahitimisha ziara yake kwa kufanya majumuisho mtazamaji, majumuisho ambayo ameweza kuongea na wadau mbalimbali na watendaji mbalimbali wa ngazi tofauti wa serikali.
Agizo la kwanza, tunakwenda kwenye Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha maabara zote za sayansi zilizopo nchini zinatunzwa na kutumika ipasavyo ili kufikia malengo ya kuongeza ufaulu wa masomo ya sayansi. Agizo la pili ni Wizara ya Afya kusimamia na kuboresha huduma za afya kwa kupeleka vifaa tiba na wataalamu katika hospitali kuu na vituo vya afya kwa kusimamia shughuli zote za kiafya pamoja na ufunguaji wa mashine zile ambazo tumezitolea maelekezo. Sambamba na hilo, wizara kwa haraka isimamie maslahi ya wafanyakazi wanaodai. Naiagiza Wizara ya Ardhi kushirikiana na serikali ya mkoa kuipatia ufumbuzi migogoro yote ya ardhi iliyomo ndani ya mkoa na wilaya. Agizo la nne, naziagiza mamlaka za kutoa huduma za jamii, kwa leo na kusudia ZECO na ZAWA, kuhakikisha huduma ya maji na umeme zinapatikana katika wilaya, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu iliyopo, visima na matangi yaliyotajwa, kwa mfano Uweleni, Kangani, Mtambile na Kibope, tuangalie namna ya kuimarisha. Agizo la tano, naiagiza Wizara wa Uchumi wa Bluu kuwapatia wakulima wa mwani elimu, lakini pia kuzungumza na kampuni ambazo zimewekeza katika ununuzi wa mwani na uzalishaji, kuwapatia vifaa wakulima ili kuongeza thamani ya zao hilo. Agizo la saba, naiagiza Wizara ya Kilimo kusimamia na kufuatilia kwa karibu kabisa na kuhakikisha mradi wa bwawa la bonde la Mlemele unajengwa kwa kuangalia vigezo vilivyomo kwenye mkataba, lakini na unamalizika kwa wakati, lakini pia kuharakisha tathmini zile kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi wa maeneo yetu.
Basi nami nikushukuru nikikamilisha makala hii nikiwa katika eneo hili la mkoani kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa ALFATAH TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.